Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Maida Hamad Abdallah atafuatana Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah, Mheshimiwa Martha Festo Marika jiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema na hadi kuweza kusimama katika bunge hili tukufu jioni hii ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya pekee naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika taifa letu la kuimarisha majeshi yetu haya, kuhakikisha kwamba changamoto wanazokabiliana nazo zimeondoka ili kuimarisha swala la amani na utulivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na watendaji wote, lakini pia niwapongeze majeshi yetu yote nchini kwa kazi kubwa na nzuri wanaoifanya kuhakikisha kwamba usalama wa raia pamoja na mali zao umepatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijielekeze katika jeshi letu la polisi, lakini kupitia ufinyu wa bajeti, wastaafu wa jeshi la polisi pamoja na mifumo ya kumbukumbu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi letu hili tunatambua kwamba limekuwa likifanya kazi kubwa na ya mfano katika taifa letu na wanafanya kazi usiku na mchana. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini la kusikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti, wana changamoto kubwa kutokana na ufinyu wa bajeti katika utekelezaji wa majukumu yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitengo cha mafuta kinasuasua, mishahara yao inasuasua, magari mabovu, ofisi hazijulikani, vifaa vya ofisi havijulikani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukipitisha bajeti hapa na kuona kwamba angalau kutakuwa na unafuu katika utekelezaji wa majukumu yao katika utekelezaji wa bajeti hiyo. Lakini baada ya bajeti ile kupitisha tu, changamoto zile zinaendelea kuwepo siku hadi siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matumaini yetu kwamba katika bajeti hii ambayo Mheshimiwa Waziri ameiwasilisha hapa, taarifa ya bajeti ni nzuri, imepangika vizuri. Ni mategemeo yetu kwamba utekelezaji wa bajeti hii utaweza kwenda kulenga changamoto zote zile zinazowakabili jeshi hili katika maeneo yote Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze sana serikali kwa juhudi zake ambazo zinaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya hadi kuhakikisha kwamba jeshi letu hili au majeshi yetu haya yanakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba, pamoja na changamoto hizo nilizozitaja, zipo changamoto kadhaa ambazo wamekuwa jeshi hilo wakikabiliana nazo. Katika changamoto hizo, moja ilikuwa ni magari. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kupatiwa mkoa wa Kaskazini Pemba, tumeweza kupatiwa magari mawili. Gari moja lipo pale makao makuu ya mkoa, lakini gari jingine limeelekezwa katika kituo cha polisi Mchanga Mdogo. Wanafanya kazi kwa kuhudumia wananchi kama kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini tatizo kubwa mafuta, hawana mafuta ya kufanyia kazi, lakini uchakavu wa ofisi pamoja na vifaa vya ofisi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, majengo chakavu, majengo yote ya mkoa wa Kaskazini, baadhi tu askari wengi wanakaa uraiani. Si vyema askari polisi pamoja na kazi zao kukaa uraiani, kwa sababu kuna kazi nyingine wanafanya usiku, wanarudi lindoni na mambo mengine. Kwa hiyo ni vyema tukakarabati zile ofisi, hasa pale police line kuna ofisi nzuri tu ambazo tumedhirisi kutoka kwa serikali, kutoka kwa majengo yale tumeyarithi kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ningeomba yafanyiwe ukarabati mkubwa, kwa sababu majengo yale ni mazuri, kuna mesi pale na mambo mengine, huduma za afya na mambo mengine. Kwa hiyo yakikarabatiwa majengo yale na majengo mengine yaliyoko Micheweni na vituo, hasa na kituo kingine Matangatuani na Konde. Kwa hiyo mkoa wa Kaskazini Pemba itakuwa tumeondoa changamoto kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la wastaafu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na ukwasi mkubwa kuhusu swala la ustaafu wa jeshi la polisi, na mara nyingi unapotegemea kustaafu unategemea kwamba utapata Haki ambayo itaweza kukusaidia maisha baada ya kustaafu. Mheshimiwa Mwenyekiti, askari wetu hawa wamekuwa wakidhalilika katika hali ya umaskini sana, na wanaodhalilika sana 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 ni kuanzia cheo cha kuruta, koplo, sergeant, senior sergeant mpaka inspector. Kidogo kumekuwa kama kuna makundi fulani kati ya huku na huku. Kwa hiyo ningeomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto hii ikaweza kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi kuna wastaafu ambao wameshalipwa haki zao kupitia mafao yao ambayo PSSF tayari wameshawalipa, lakini kuna fedha za kusafirisha mizigo pamoja na nauli. Malalamiko ni makubwa, askari ni wengi sana wanaodai hizo haki, ni wengi mno sasa hivi wanadai haki zao za kusafirisha mizigo, ambapo wengine walikuwa wanafanya kazi Morogoro, wengine walikuwa wanafanya kazi mikoa mingine tofauti tofauti, lakini bado fedha zao hawajalipwa. Kwa hiyo inasikitisha sana. Hivi juzi tu kuna walipeleka malalamiko maeneo tofauti tofauti, ikashindikana, wakapeleka malalamiko kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mmojawapo katika wakuu wa mikoa waliopo, akawatishia kuwapeleka kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo matokeo yake haki zile waliweza kupatiwa mara moja. Nauliza, hizi fedha zilitoka wapi, katika bajeti gani? Hizi fedha tu walipolalamika tu na kutishiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, basi waliweza kulipwa hizi haki zao. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi utaratibu uliopo jeshini ni kuwa kwamba kabla ya kustaafu, ndani ya miezi mitatu kabla ya kustaafu, watumishi hao wanalipwa haki zao za kusafirisha mizigo pamoja na nauli. Lakini wale waliostaafu kipindi cha mwaka 2021 haki zao hadi leo hawajapewa. Kwa hiyo hao watawekwa katika bajeti ipi? Nauliza nini mafao, nini haki zao zitaingizwa katika bajeti ipi? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na suala la mifumo ya kumbukumbu, kumekuwa na ukwasi mkubwa katika mifumo ya kumbukumbu. Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri pamoja na watendaji wako, tunaomba masuala ya kumbukumbu yaangaliwe upya katika jeshi hili, kwa sababu kunakuwa na utofauti sana katika ulipaji wa haki, lakini pia kumekuwa na utofauti katika suala zima la utekelezaji. Yani tunamfanya mpaka yule askari husika basi aweze kutokuwa na imani na jeshi lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna askari, naomba nimkabidhi baadaye nimkabidhi Mheshimiwa Waziri. Kuna askari mmoja huyu ambaye alikuwa anafanya kazi katika kituo cha Morogoro, alikuwa ni senior sergeant katika cheo cha senior sergeant. Askari huyu aliugua akiwa kazini, lakini pia pamoja na kuugua akiwa kazini, Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi halikuangalia kuugua kwake wala kuna namna ya kujua matibabu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, familia ikamsafirisha ikampeleka nyumbani Zanzibar. Askari yule kwa bahati mbaya alifariki dunia, lakini alifariki dunia mwaka 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hapo, mwaka mmoja baada, inakuja barua ya kustaafu askari yule pamoja na kupeleka vitambulisho na mambo mengine. Anaambiwa anastaafu kwa kipindi cha miaka umri wa lazima miaka 55, lakini pia arejeshe vitambulisho pamoja na haki, pamoja na sare na mambo mengine. Wakati askari yule ameshastaafu mwaka mmoja baada, ndio inakuja barua ya kustaafu. Mwisho
Asante sana Mheshimiwa Maida, muda wako umeisha.
amefariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana.